Ena Coach, we will make sure umesaidia huyu driver. Kwa sababu this driver has given an account of what happened in his story. He has said that actually at one time, the fleet, one of your fleets which he was driving, involved in an accident, and he tried to save the lives of people, but unfortunately, his hand was amputated. Now, amekuja kwenyu mara kadhaa kuitisha help. Nyinyi mnaanza kumwambia maneno za my insurance. And I want Ena Coach to understand this, that saizi mnaweza puuza anything that is going on on the social media space. When it is going to be a time of call to action, hata nyinyi wenyewe you will regret this decision that you have decided to make with this driver. Huyu driver, hata nisipoona contract, mimi nikimsikia venye anaongea, I can use that as a prima facie in court. Hey, I can. But we are giving you time. We are giving you time. By the way, tonight, there will be a live event with this same person. We want him to give us an account of what really happened. Stay tuned.
Mimi huyu hapa ni dereva wa Ena Coach ambaye alipata ajali mwaka huu mwezi wa pili. Nimetafuta usaidizi Ena Coach wanisaidie, wamekataa. Mimi ni katika mkono wa kulia, nimekanyaga huko mpaka nimechoka. Naomba wana TikTok, wana Facebook mnisaidie. Ena Coach waweze kunisaidia kwa sababu wamekataa, wananifanyia uongo kutoka mwezi wa pili. Mimi nateseka, sina wa kunisaidia. Wanashinda wakinitumia fomu za ukora za insurance ambazo hazi exist. Naomba usaidizi. Mimi kama dereva, gari ingetuua sisi sote, lakini nilijaribu iwezavyo, hakuna mtu aliumia kwa hiyo gari. Mimi ndio niliumia peke yangu. So naomba nisaidiwe.
My people, breaking news. Kuna huyu driver wa Ena Coach alipata accident akapoteza mkono, na Ena Coach has never came through for this particular man as a very big company. Huyu mwanaume alipoteza mkono akiwa anaendelea na kazi. And I know very well this particular man akona familia maybe, and Ena Coach as a company imenyamaza tu, inampeleka hivi, inampeleka pale.
Mimi ni katika mkono wa kulia, nimekanyaga huko mpaka nimechoka.
My fellow creators, I know we can do this. We've made a lot of people get justice through this particular app. We need this man to get justice. Ena Coach, shame on you. Shame on you again. Yaani mtu wenu anaweza pata accident, driver wenu amewafanyia kazi, alafu you can't come through for them when time wako na shida. Then you call yourself a company? Stop this bullshit. You know very well we can make people to boycott that particular company if you will not come through this particular man. My fellow creators, my fellow TikTokers, I know you will come. I know you will come through this particular man. Apate justice tafadhali. If you'll come through this particular video, I need you to share it and I need you to create more videos. This particular man apate justice tafadhali. This is Kenya now.
Mimi hakuna story imeniuma kama hiyo driver wa Ena Coach mwenye alipatanga accident akapoteza mkono, Ena Coach akakataa kumsaidia manzi. So huyu msee kuna wakati fulani bana alikuwa na travel, along the way wakapatanga accident and luckily watu walikuwa wamebeba, hakuna mtu yote mwenye aliumia kwa hiyo gari, ni yeye bana ndiye aliumianga, na bahati mbaya akapoteza mkono yake ya right manzi. So after hii accident Ena Coach bana walimlenganga mpaka hadi akaachanga kazi. So huyu msee bana ameshindanga amerudi kwa ofisi ya Ena Coach. Imagine kutoka mwezi wa pili mpaka saizi ameshindanga anarudi huko hivyo bana kuomba usaidizi, Ena Coach wanamlenga tu. The best yenye wanafanya ni kumtumia fake insurance letters and that's not good, that's not fair manzi. Unajua msee kama huyu bana anafaa kusaidiwa vibaya sana. First of all, aliokoanga bana maisha ya watu wakati walikuwa na travel na niye aliumianga manzi. Nafaa kuwa hata compensated ama hata Ena Coach wamtafutie kazi pale kwa booking office, lakini kulenga msee kama huyu mwenye alisave life na baadaye alikuwa anawafanyia kazi si vizuri na si poa. Unajua mtu kama huyu labda ako na familia inamtegemea, naona ana mkono ya right walai, so it means hakuna kazi anaweza fanya, familia yake itajifanya aje? Lakini na wakati alikuwa na mikono zote, niko sure Ena Coach alikuwa anamtambua vibaya sana.
Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. So kwa area kuna sacco fulani inajulikana kama Ena Coach. So hii Ena Coach ni sacco fulani yenye most of the time huwa inadili na nini? Na long distance, hizo masafari za long distance kama kwenda Nyanza, kwenda Western ama kwenda La Costa. Sasa man management yao imekaa chini na wakati wa sheria fulani kwa nini? Kwa abiria. Inasema hivi, ukiingiza madinga mjamaa, au ingie ukiwa uko Gwethe, ati sijui uko Jaba, sijui uko Veve, hawataki hizo. Hawataki mjamaa akiwa anafanya nini? Mjamaa akiwa anavuta fegi, ama hawataki man akiingia hapo akiwa kwa bling. Sasa hiyo gari mtakuwa mko sober mkiangaliana mjamaa. 8 hours mjamaa ukiingia Western mjamaa uko tu sober. Bulanda.
Wadozi sometimes msikange tu pale kwa ofisi kujaza mafi kwa tumbo mkikula pesa yenye mnaletewa na watu. Ingekuwa mnajua kufanya kazi mngechukuanga vitu zenu mkienda mkufanya kazi wenyewe. Imagine guys, kuna jamaa amekuja hapa online anaomba Wakenya wamsaidie kusambaza video yake, at least hata alipwe, familia yake ifurahie. Imagine huyu jamaa anasema alipata accident. Alikuwa anafanyia kazi Ena Coach bus hizi za kawaida hizi za wafisadi, umeona? Huyu mzee anasema alipata ajali na yeye alivunjika mkono. Hebu msikize.
Mimi huyu hapa ni dereva wa Ena Coach ambaye alipata ajali mwaka huu mwezi wa pili. Nimetafuta usaidizi Ena Coach wanisaidie, wamekataa. Mimi ni katika mkono wa kulia, nimekanyaga huko mpaka nimechoka. Naomba wana TikTok, wana Facebook mnisaidie. Ena Coach waweze kunisaidia kwa sababu wamekataa, wananifanyia uongo kutoka mwezi wa pili. Mimi nateseka, sina wa kunisaidia. Wanashinda wakinitumia fomu za ukora za insurance ambazo hazi exist. Naomba usaidizi. Mimi kama dereva, gari ingetuua sisi sote, lakini nilijaribu iwezavyo, hakuna mtu aliumia kwa hiyo gari. Mimi ndio niliumia peke yangu. So naomba nisaidiwe.
Wewe uko na bibi yako huko, bibi yako anakuheshimu na mkono yako yote kwa sababu anamletea kitu anapata. Wewe mwenzako amevunjika mkono kwa ofisi yako, yeye anadharauliwa na familia yake kwa sababu hana chochote cha kupeleka nyumbani. Amekuwa kiwete kwa kampuni yako, lakini anaomba usaidizi, anazungukia hapo hivi hivi, hamumsaidii mpaka mtu anakuja kuomba usaidizi. Guys, huyu mzee ameomba msambaze video yake. Hii ni bulanda.
Yes guys, concerning the issue of Ena Coach driver, this Ena Coach driver mwenye anaitwa Ondieki. So the story inatokelezea hapa. Yes, alipata ajali na ajali ilifanyika na ajali mingi zimefanyika. Hii barabara si ya kutrust. Always listen to both parties. Sikia Ena Coach, sikia the driver, then you conclude. Mimi nimepiga direct by the way, Nikajaribu kusikia the story. Jamaa makaratasi zake ziko huko Ena Coach. Halafu kitu walikuwa wanataka kufanya, walikuwa wanataka kumwekea afanye akuwe staff among hiyo karibu na kwao because ako na shida. Alikataa. So alikuwa anasikia ma advocate. Unajua sasa kusikia watu wanakuambia oh, usifanye hivi, fanya hivi. Juu sasa wamejua Ena Coach ni kampani kubwa, they thought that watapewa ka kitu kubwa. So na unajua kila driver wa Ena Coach ako under insurance. Kila driver. In fact, all the drivers wame covered under insurance. Unaelewa? So ukiwa covered under insurance, anything concerning my nini yako inakuwa pale. So jamaa alipewa pesa fulani akakataa. So unajua sasa mimi bado nimeanza kusikia story story. So let's not be too much judgmental about Ena Coach nini. The truth is that jamaa pia alipewa kazi, alikuwa anataka kupewa kazi ya staff hapo karibu na kwao. Unajua mtu anafaa apewe kazi karibu na kwao, lakini alikataa due to the advice of the people. Watu wanamuadvise, watu wanamwambia, so that is the problem. Though makosa inafanyikanga. So uzuri nimewaeleza muelewe. Kama hutaki kunisikia, hutaki kunitrust, ni sawa, tutaenda tuone. Everything is fine.
Mi naye Ena Coach wameniboo. Mnakataaje kusaidia mwenzenu mwenye alikuwa involved kwa accident? Mkae mkijua msipomsaidia, hii hasira tumekuwa nayo hii wiki tunakuja kutolea kwa hiyo nini kampuni yenu.
This is a polite warning. Saa 4:52 na ripoti nikiwa hapa all white. Excuse me.
Ena Coach, tumeona malalamishi ya dereva wenu. Baada ya yeye kukatika mkono, you abandon him na hakuna compensation. Huyo ni mwanadamu. Mtakoma kutumia watu hii dunia, hii Kenya. Si mko hapa Nairobi tu. Tunangojea tu video yake ya pili aseme bado hamja respond. Ya pili tutakuja hapo kuwatembelea na magari tutachukua free na tuende. That's a polite warning and it's not a threat. Mkitaka munikujie Utawala, ufanye vile mnaweza fanya. Ena Coach.
Hii wadau, sinawaambia ni kama ni kubaya. Sasa una get history ya Ena Coach ni kaa inaenda mbali. Kuna huyu driver wao mmoja alipata accident akapoteza mkono yake ya right. So saa hizi ni kama hii riba yake imekuwa ikienda Ena Coach but wanamuruka. Sasa hizi ameamua lazima aingie tu in public aambie wasi nimekuwa nikiongelesha wase wa Ena Coach hawanisikizi. So imebidi aingie kwa ground. Umeget? Atafuta usaidizi kwa Wakenya. Na hii riba ni deadly sana. Umontonka, hii story yako ikienda mbali itakuwa mbaya. It's very bad for the business. You need to take care of your former and your current staffs, kwa sababu mse kama alikuwa anafanya job alafu akapatikana na accident, you need to be like compensate, yeah? Hii story itakuwa mbaya, so follow up inaweza kuwa si wewe but inaweza kuwa ni management yako ndio inaleta ngori. Fuatilia Ena Coach au.
Ena Coach. This company is among the leading public service transport providers in Kenya. The buses have made a name for itself, plying the Nairobi-Kisii route and providing quality customer services for both passengers and parcels. So who owns this company? Ena Coach was founded in 2008 by Evans Nyagaka Anyona through his company Ana Investment Limited. The company started by operating under Transline Classic until in 2018, when the tycoon branched out and started operating as Ena Coach. The company has Richard Mogir as the CEO. The buses travel to different routes across Western and Nyanza regions. Let me know in the comments which company I should cover next and DM for promotions.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.